Serikali imesisitiza kuwa imewapa makazi wakimbizi wote wa ndani kwa ndani, lakini katika eneo la Ruringu, kumradhi, kaunti ya Nyeri, kwa mwezi mmoja sasa kumekuwepo na kundi moja la wakimbizi wanaodai wao bado wanahangaika miaka 4 baada ya kufurushwa makao. Hivyo KTN ilitaka kujua iwapo wakimbizi hawa ni wakimbizi wa kweli au kuna matapeli wanaotumia jina la wakimbizi kujinufaisha wenyewe. Tunampisha Carol Nderi ili aweze kutupa mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Suala hili zima la kuwepo kwa wakimbizi wa Integrated limeibua mseto wa hisia na mbegu za shauku kupandwa, kwani wengi ni wale wanaouliza, je, hawa wanaojiita wakimbizi wa Integrated ni wakimbizi ghushi au wananena ukweli? Haswa ikizingatiwa kuwa wamekatalia Ruringu Nyeri kwa mwezi mzima sasa. Na ili kubaini ukweli wa mambo, KTN inaamua kumhoji msemaji wao Peter Gitahi. Tunamuuliza atuonyeshe pale ambapo alipata hifadhi kutoka kwa Msamaria Mwema, kwani hawa wa Integrated wanadai kuwa japo hawakwenda kambini, walipokewa na Wasamaria Wema waliokubali kuwapa hifadhi. Hapa ni eneo la Pembe Tatu Nyeri. Gitahi anayedai alifukuzwa kutoka Eldoret anaishi katika uwanja wa kanisa hili la Queensview Church of Christ. Na nyumba hii aliyoazimwa kwa muda na wadau wa kanisa ndiko anakoishi na mkewe na wanawe wawili.
Mimi ni IDP kutoka Eldoret, Kimumu area, na nilikuja wakati wa vita za baada ya uchaguzi. Mimi nilikuwa mmoja wa agent wa Kibaki katika Kapsoya Primary.
Na je, ninamuuliza kuna uwezekano wowote kuwa kuna wakimbizi ghushi miongoni mwao?
Tuko na document, hakuna fake IDP, yeah, tuko na everything, government know that. Hata sijui kama hata majina yetu ikienda iangaliwa kwa serikali iko hapo.
I can see some names here don't even have IDs. So how do I verify somebody who doesn't have an identification?
Na mfadhili wake Kasisi Peter Gadhua anasema amemjua Gitahi kama mkimbizi kutoka Eldoret na ndiposa kamati ya kanisa ikaafikia na kumpa makazi ya muda.
Tukakaa chini kama komiti ya kanisa, tukawakubali wakae kwa hii nyumba.
Lakini anadai kuwa uvumilivu wa wafadhili wake umedidimia.
Sasa wamefika mahali wakashokeshwa na mimi. Juu wanataka niwe ninafanya kazi hapa na niko na watoto, siwezi kaa hapa kila dakika na watoto wanataka chakula na hakuna kitu wananipatia. Sasa imekaa hata wamenikatia hiyo maji, sina pahali pa kuenda.
Huko Gitahi akisisitiza kuwa licha ya wao kuarifiwa kurejea walikotoka, watazidi kupiga kambi Ruringu hadi pale serikali itakapotatua shida zao.
Waende waangalie jina langu Peter Gitahi. Ne? Na nilikuwa na support Kibaki kabisa kabisa.
So there are some people who are IDPs nationalists, hata walisahau kuna hawajui kwao ni wapi. Na sasa kama Gitahi ilikuwa ni namna hiyo tu.
Na maafikiano baina ya wahusika wa serikali na wakimbizi wenyewe yakisubiriwa. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Nyeri.